Wakitoa maoni yao wakati wa ziara ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ alipokagua ujenzi wa soko unaoendelea eneo la Amani kwa Msumari, wamesema hatua hiyo itawasaidia kufanya biashara zao katika hali ya usalama. Wamesema mazingira wanayofanyia biashara kwa sasa sio rafiki, kwani hulazimika kuuza pembezoni mwa barabara, hali ambayo sio salama kwa maisha yao.
Sehemu za barabarani zote zinakatazwa na tumeshahangaika sana. Tulikaa kule barabarani tumefukuzwa, tukaja tukaomba humu, tukakaa mpaka akatokezea mfadhili akakubali kujenga soko, akatuambia sisi tukae pale kwa muda ili atutengenezee hapa, na sisi tumefurahi kutokana na kauli yake kwa kweli.
Biashara zinafanyika hapa, lakini watu wanaokusudiwa kukaa kwenye hili jengo wasije akafanyiwa bughudha baadaye.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Masoud Ali Mohammed amesema hatua ya wananchi kujitolea kutoa maeneo yao na kugharamia ujenzi ni jambo la faraja kwa serikali. Hivyo ameliagiza baraza la manispaa Magharibi B kutowafukuza wafanyabiashara katika eneo wanalofanyia biashara zao kwa sasa kabla ya kupewa eneo jingine la kufanyia shughuli zao.
Swala la kumfukuza mtu barabarani halafu haumuoneshi sehemu nyingine ya kwenda, hilo nilishasema ni marufuku. Haiwezekani serikali tumeshaweka sehemu kama hivi kwa ajili ya watu kufanya shughuli zao, halafu wengine wakaingia, wengine wakakataa.
Ndio, ndio.
Tafsiri yake ni nini? Huyu anayekuja hapa yeye watakuwa wale wateja ama wanaokuja kutafuta huduma hawatakuja huku, watakwenda kule.
Hawaji, wanaishia barabarani.
Matokeo yake inamshawishi na huyu naye aondoke hapa aende barabarani. Kwa hiyo ujenzi wa mambo ya namna hii atakuwa tunafanya kazi bure.
Ndio.
Kwa upande wake, mhandisi wa ujenzi wa soko hilo Ali Khamis Chande ameahidi kukamilisha ujenzi huo katika kipindi cha miezi miwili ili kuwawezesha wafanyabiashara hao kupata fursa ya kulitumia soko hilo.
Limefikia hatua ya 75%. Kwa hiyo tunakamilisha slebu juu, tukisha kumaliza slebu tunafanya finishing. Kwa hiyo tayari wananchi kwa ajili ya kutumia.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.